Ehe, hamjambo. Jambo la kwanza, hasira ni nini? Hasira ni nini? Hasira ni wakati ule mtu anasikia hana raha, hana raha sababu ya jambo limetendeka ambao hakuwa akitarajia, ama alikuwa hatarajii itendeke, ama alikuwa anatarajia isitendeke vile imetendeka, ama alikuwa hatarajii iwe imetendeka vile imetendeka, ama vile imefanyika. Sasa mtu anakuwa hana raha, na hasira ni kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hana hasira. Kila mtu ana hasira, hata Mungu huwa ana hasira. Sababu unasikia Mungu ni mwepesi wa hasira. Unaona? Yaani Mungu hakasiriki haraka. Anachukua muda mrefu sana kabla akasiriki. Lakini sasa Mungu, mtu si hivyo. Unaona? Mtu huwa anakasirika tu haraka haraka. Especially kama kuna jambo limetokea nikakupeleka halikukuletea faida, unakuwa na hasira. Unaona? Lakini sasa hasira ni nini? Hasira utaiwekaje? Hasira ni kawaida, lakini yategemea na vile utaishukulia ama vile utafanya baada ya kuwa na hasira. Utatulia ama utafanya jambo ambalo litaleta hasara, sababu unasikia hasira hasara. Na unajua hasara ikiingia, wewe mwenyewe ndio utaenda hasara ama wengine wataenda hasara, na pia ndio hasira itazidi. Hasira hasara, na hasara ikiingia pia hasira itazidi. Na hasira pia yaweza ikazidi ukafanya lingine ukaleta hasara zaidi. Sasa mtu akiwa na hasira na umekasirishwa na mtu, mwanzo wewe fikiria kama wewe ushaikasirisha mtu ama huwa unafanya jambo linafanya watu wakasirike. Na pengine wakikasirika hawafanyi jambo la kukupeleka hasara. Pengine hata kama wewe mwenyewe unafanya wakasirike na wanaenda hasara, wananyamaza tu ama wanatulia ama wanakusamehe. Si rahisi kusamehe mtu wakati ule na hasira. Hapana. Mtu akikwambia amekusamehe na hana hasira, huo ni uongo. Mpaka hiyo hasira iishe ndiye ataweza kukusamehe. Lakini bila hiyo hasira kuisha, hawezi akakwambia hawezi akakusamehe. Naona? Sasa mtu akiwa na hasira, jambo la kwanza, jaribu kufikiria kama wewe mwenyewe unafanya watu wakasirike. Jambo la pili, ikiwezekana, hebu jaribu kuimba ule wimbo unapenda. Fikiria ule wimbo unapenda, sababu hiyo hasira inaenda inarudi. Itaenda inarudi, itaenda inarudi, lakini pole pole itafanya nini? Unaona? Ukiwa na Biblia, fungua pahali ambapo, pahali popote Biblia. Fungua pahali popote Biblia, hata usitake kujua ni wapi, shika Biblia tu ufungue. Ukishafungua utapata tu mstari, na huo mstari utakuelekeza na utautafakari. Sababu ni Mungu atakuwa anaongea na wewe. Unaona? Alafu sasa pia wewe jaribu kukosa kuweka hasira. Kukosa kuweka hasira. Hata kuna watu wengine huwa wanakuwa na hasira sababu ya watu wengine kuwa shida. Pengine tuseme yeye mtoto wa mtu, tuseme yeye mwenyewe ameendelea na yeye mwenyewe hajaendelea. Unaona ana hasira. Na anaweza akashikwa na vidonda vya tumbo sababu ya hasira ya maendeleo ya watu. Hata mwenyewe omba Mungu, mwambie hata mimi mwenyewe Mungu uliniumba, nisaidie hata mimi ningetaka tu kukaa vizuri. Hata usiseme ningetaka kukaa vizuri kama fulani. Mwambie Mungu nisaidie, nipe vile vyote uliniumba, na najua uliniumba sababu ya kunifanyia uzuri. Unaona? Yale yote umenipangia mazuri, nipatie saa hii. Unaona? Nipatie na unisaidie kuvumilia. Sababu ukitaka kushida hasira, kama unataka kushida hasira, kuwa mtu mvumilivu. Ukiwa mvumilivu utashida hasira sana.
Na ukishinda hasira, ukiwa mvumilivu, ni mambo mengi sana hata utakuwa unaona yangekukasirisha ukasema, ah, kama ni kitambo ningekuwa nimekasirisha, ningekasirika sana na nikafanya lingine na nikafanya hivi. Unaona? Sababu hasira waweza ukakasirika ukagonga mtu akaanguka na mambo yake yakaisha, ama akapelekwa hospitali na akatumia madawa ama akalazwa. Wewe pia waweza ukagonga pahali ukavunjika mguu ama mkono. Waweza ukaa ni kitu unaguza kikaanguka kama TV ama nini, angalia. Unaona? Sasa ndio nasema hasira, ukitaka kumaliza hasira ama kuwa mtu ambaye hana hasira sana nini, sababu hasira ni kawaida. Jaribu kutafuta uvumilivu. Unaona? Patience. Na uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Patience is the one of the fruits of the Holy Spirit. Unaona? Na utashinda sababu haina haja hasira ati kuwa na hasira unasikia mtu ameenda akafanya mambo mabaya nini, hasira nini, lakini usiwe na hasira ya wivu. Sababu kuna hasira zingine za wivu, ati wanaona wivu sababu hajakaa kama fulani, hapana. Hiyo itakumaliza. Hiyo si hasira ya kawaida, hiyo ni ya kujiletea na kujitakia. Lakini kuna ile hasira kama kitu kimeharibika, kama mambo yameenda vile ambavyo hukutaka. Na unaomba Mungu anakusaidia. Asanteni, subscribe my channel please. Please,